Naringa na penzi letu.
Pembezoni mwa milima ya Uluguru akazaliwa, akasoma, akakua, huku akiwa na ndoto ya kuwa mcheza mpira. Akaifuata ndoto yake, lakini haikuwa rahisi kama alivyodhani. Hapo ndipo alipoamua kufanya maamuzi magumu ya kuachana na ndoto yake na kuifuata sauti ya mziki iliyokuwa ikivuma ndani yake. From there akaanza kutamani kuwa mwanamziki, akatunga mistari usiku na mchana, akatoa nyimbo kadhaa, lakini zote zikabuma. Kama mnavyojua, mbuzi wa maskini huwa hazai. Mwisho akaona isiwe taabu sana, akaamua kuingia kwenye mapenzi, japo angalau aupoze moyo wake, bila kujua kuwa huko basi angeenda kuuhangaisha moyo wake na kupasuka vipande vipande. Lakini huko kwenye mapenzi napo akambulia patupu, akapigwa matukio mpaka akatamani kujiua. Hapa namzungumzia Samili Kasim maarufu kama Samili. Akiwa na umri wa miaka 23 tayari chungu ya mapenzi ilitafuna moyo wake. Samili alimpenda mwanamke aliyeitwa Tausi. Lakini Tausi alikuwa ni mwanamke wa matukio, yaani Tausi alikuwa ni mambo mengi sana. Hivyo kwa kuwa Tausi alikuwa na mambo mengi, Samili aliamua kumwacha Tausi, japo alikuwa akiumia na jambo ambalo lilimpa wakati mgumu kwa sababu moyo wake bado ulikuwa unampenda Tausi. Hapo Samili akatamani mpaka kujiua, na ndipo alipopata idea ya kuandika mashairi ya wimbo na kuita Ukipenda.
Amini ukipenda ushaumia,
Lakini cha ajabu, wimbo huu haukuwahi kurekodiwa popote, wala hakutaka kuimba mbele za watu. Kwa hivyo badala yake akawa na uimba huo wimbo yeye mwenyewe nyumbani kwake ili kujifariji. Masiku kadhaa mbele akamfuata rafiki yake aliyeitwa Dizzy Mchizi ambaye alikuwa ni producer. Wakarekodi nyimbo kadhaa ambazo kimtindo zilisikika mtaani, huku mashairi ya wimbo Ukipenda ukiendelea kuwa kwenye kabati tu. Yaani wimbo Ukipenda aliamua kuachana nao kabisa. Lakini sasa angalau kupitia nyimbo hizo alizorekodi, producer kadhaa wakaanza kumjua na wakawa wanampa umakini sana. However, haukupita muda sana, mtu aliyefahamika kwa jina la Chedi Matesa alimchukua Samili na kumpeleka kwa producer ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Tris. Producer Tris akaomba Samili amwimbie. Samili bana akaimba nyimbo zaidi ya 4, lakini bado producer Tris hakuzielewa. Akauliza, hauna wimbo mwingine? Samili akajibu upo. Kisha akamwambia amwimbie mashairi ya wimbo huu ambao alikuwa anausema, na huu ndio ule wimbo uliokuwa unaenda kwa jina la Ukipenda.
amini ukipenda ushaumia.
Producer Tracy baada ya kusikia mashairi ya wimbo huo akasema huo ndio ulikuwa wimbo wa kwanza kurekodiwa, kwa sababu ndio wimbo ambao producer aliupenda. Haraka sana mdundo ukatengenezwa, biti zikaanza kulia, ngoma zikarindima, vinanda vikaingizwa na wimbo ukarekodiwa. So far variety types of instrumentals zilipokuwa kwenye studio huko kwenye records za Loka TZ Records zikaanza kurindima. Wimbo huo ulioitwa Ukipenda baada ya kurekodiwa na kuachiwa ukavuma na kubamba sana kwa muda mfupi, ukawa habari ya mjini. Ukafanya studio za Loka TZ Records zizungumzwe sana kwa kutengeneza mdundo huo. Lakini cha ajabu, licha wimbo huo kuwa maarufu, walikuwa hawafahamu sura halisi ya Samiri, jambo lililofanya vijana wengi wakajifanya ni Samiri na kuwatapeli watu. Ndipo alipoanza kufanya mpango wa kushuti video ya wimbo huo. Naam, Samili akaenda mjini sasa, ustaa ukawa unamkaribia. Station nyingi zikacheza wimbo huu na kufanya uzidi kuvuma. Mara akapata diri kutoka kampuni ya Tigo. Na Tigo walikuwa wakihitaji wautumia wimbo huo kama ringtone kwa wateja wao. Diri hili likajipa bana. Taratibu Samili akaanza kupokea maokoto kutoka Tigo. Samili akaanza kuingiza mkwanja sana. Baadhi ya wateja waliokuwa wakitumia laini za Tigo pindi walipopigiwa simu walisikia mwito wa Samiri ambaye alikuwa akiimba nyimbo ya Ukipenda. Samili alizidi kuyoyoma na sasa alikuwa amekwisha kuwa maarufu kabisa. Kwa kasi mwisho akapokea simu kutoka kwa Papa Misifa. Simu hii ilikuwa ikimtaka Samili afike haraka jijini Dar es Salaam. Mwamba huko atakwenda kukutana na Papa Misifa ili wazungumze namna ya kusimamia mziki wa Samili. Kwa kifupi, Papa Misifa aliomba kuwa meneja wa Samiri.
Samiri akafurahi kusikia hivyo, akaamini kama atapata management sasa atafanya mziki wake vizuri na atapata pesa za kufaidi na familia yake. Safari ikafungwa bana, Samiri akafika jijini Dar es Salaam na kisha akapokelewa na mtu aliyekuwa anaitwa Mark Dennis. Akajitambulisha kama meneja wa Papa Misifa, kisha Samiri akajisainisha kwenye mikataba na bwana huyo aliyeitwa Mark Dennis. Papa Misifa alikuja akashangaa kuona Samiri amekwisha kusainishwa mikataba, lakini pia ndani ya mkataba iliyoonyeshwa kuwa mkurugenzi na meneja wa Samiri ni Mark Dennis na sio Papa Misifa tena kama ambavyo tulikuwa tunatarajia mwanzo. Kwa kifupi, Papa Misifa alizungukwa na Mark Dennis, lakini pia mkataba huo ulimtaka Samiri agawane mapato ya Tigo na Mark Dennis kupitia wimbo ule wa Ukipenda, jambo ambalo limekaa kiupigaji hivi kwa sababu Mark Dennis wimbo huo ulikuwa haumuhusu kwa chochote. Mpaka hapo Samiri akabaini kuwa yupo kwenye mtego na upigaji, ila swala la kuvunja mkataba likawa habari nyingine. Hapa tayari alikuwa amekwisha ingia kwenye mikono ya wajanja wa mjini. Hivyo ilimbidi afanye kazi za Mark Dennis kwa kipindi fulani, akatoa albamu moja na nyimbo kadhaa, na mwisho Samiri akafanikiwa kuvunja mkataba na Mark Dennis. Mark Dennis huyo alikuwa ndo habari ya mjini sana kwenye katizo. From there Samiri akaamua kurudi pembezoni mwa mlima ya Uluguru, huku akiendelea kufanya kazi zake za mziki na kuridhika na anachokipata. Huku akafanya nyimbo kadhaa, lakini zaidi ya wimbo alioita Kinyurinyuri, bado nyimbo zote zilikuwa hazisikiki zaidi. Wimbo huo na Tigo wakauhitaji tena wautumie kama ringtone kwa wateja wao. Kwa namna ambavyo iliidhinisha ni kiasi gani wimbo huu unapendwa na watu wengi, lakini pia Samiri akajizorea umaarufu na wimbo ulioitwa Fitina. Samiri ni kijana aliyebarikiwa kipaji cha uandishi na sauti ya kuimba. That why several times amekuwa akiwa kimya, lakini anaporudi anarudi kwa namna ile ile na ubora wake ule ule. Anatumia maneno ya Kiswahili ambayo ni nadra sana kuyasikia, jambo linalofanya nyimbo zake kuwa na radha tofauti na zipendwe pale tu zinapokuwa zimetoka. Hakika Samiri ni moja kati ya aina ya vijana wachache kuwahi kutokea kwenye kiwanda cha mziki na Bongo Flava. Aishi sana popote alipo mwamba, ametisha sana kwa nyimbo zake za maana kabisa. Hii ni Fun Facts tukizungumzia Master. Mimi ni admini wako, mtu poa sana kabisa. Hakikisha umelike, comment, na kama unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube hakikisha pia umesubscribe. Ukishare unakuwa umefanya jambo la maana sana, na mimi hapo unanipa nguvu ya kuendelea zaidi. Nitie nanga hapa, nidondoshe kalamu yangu mwandishi wako, ili sasa tuachie nafasi kwa wakati mwingine, tusimalize karatasi kwa ajili ya kuandika kile ambacho tutakizungumza kwa siku nyingine. Bye bye, mpaka wakati mwingine.